Mambo vipi?
Poa kabisa, Mungu anasaidia, tunashukuru Mungu, tupo. Hongereni kwa kazi, usiku ni mwingi lakini kazi ni kubwa, kwa hiyo Mungu ni mwema, tunashukuru.
Sawa, inakuwaje umekuja ndio kama msimamizi au kama ni nani au yani wafafanulie mashabiki.
Kwa jina naitwa Masudi Kandoro, lakini almaarufu Meneja Kandoro. Kwanza nimekuja kwenye HAPAWARDS kama sehemu ya timu ya HAPAWARDS Tanzania, kwa sababu sisi ndo tumewakaribisha tokea wamekuja mwaka jana, tunapanga mpaka tumefanikisha leo zoezi zima la tuzo, na tulikuwa na workshop kama siku mbili nyuma. Kwa hiyo kwanza nimekuja kama sehemu ya timu au sehemu ya kamiti, kama sehemu ya organizer, lakini pia mimi ni mdau. Mdau kwa sababu katika categories ambazo tumeziona kuna categories za singeli ambazo kimsingi ndo mziki ambao mimi naufanya kila siku na ndo nausimamia. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa na interest kwenye shughuli ya leo kwa sababu kwenye kategori yetu kulikuwa kuna Sholo Mwamba, kuna Dulla Makabila, kuna Meja Kunta, lakini pia kulikuwa kuna Wamoto. Kwa hiyo Wamoto ni kundi ambalo mimi nalisimamia na wamefanikiwa kuwa mmoja nominees, lakini pia leo walikuwa na perform. Kwa wamefanya performance nzuri, nashukuru, na ni watoto wa kike na sasa hivi ndo watoto ambao wako on top. Kwa hiyo tunashukuru, tumeelea, tumeona matunda ya watoto wetu. Kwa hiyo tumekuja leo kufanya karibia vitu vitatu mimi binafsi, kwamba nimekuja kama mdau, nimekuja kama sehemu ya timu, lakini pia nimekuja kama meneja, lakini pia nimekuja kujifunza kama mwanafunzi kwamba okay, haya matukio wenzetu wanafanyaje, arrangement na nini, na tunategemea Oktoba hii basi tunaweza tukashiriki Hollywood kwenda sasa kabisa Marekani na kuangalia mambo yanaendaje kimarekani Marekani.
Sawa sawa. Hapo hapo kwenye singeli kuna cheo chako kimoja hivi kinafahamika kwa wana singeli wote Tanzania nzima. Hebu kitaje kwanza.
Cheo kipi? Meneja Kandoro au meneja wa mziki wa singeli? Kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kifupi mimi nimekuwa tofauti, kwa sababu mimi na manage mziki na nimekuwa meneja wa wanamuziki wengi ambao wengine na wa manage 100%, wengine nafanya nao kazi time to time, kwa sababu msanii akipata changamoto atanipigia, atanifanyia. Lakini pia nimekuwa meneja wa mameneja.
Kuna wasanii wote maarufu ambao unamsimamia mpaka sasa hivi wa singeli?
Of course niko na Manifongo ambaye namsimamia kwa muda kama miaka mitatu minne sasa hivi, ambaye tunafanya naye kazi kwa ukaribu, ambaye nadhani anaachia project yake tarehe 19 au 20 tena. Lakini pia niko na sasa hivi kampeni yangu kubwa ni kuwasaidia watu ambao wakina dada kwanza, ndo lengo langu. Lakini pili ni kuwasaidia undergrounds ambao wana vipaji, kwa sababu tukiangalia tu mastaa peke yao, na kwa muda mrefu tumekuwa na mastaa wa singeli wale wale kwa muda mrefu. Kwa mimi nilikuwa na juhudi ya kuwaleta mastaa wapya, na hiyo ndio imekuwa moja ya vision yangu. Kwa hiyo tuna wasanii wengi wapya kama Wamoto ambao sasa hivi wanafanya vizuri, kuna wakina Eno Plat, kuna Warembo. Kwa hiyo those are upcoming artists ambao naamini miaka miwili mitatu wanaweza kuwa ni mastaa wakubwa.
Na Meneja Kandoro hiyo ndo kazi yake, anaiweza sana. Anaanza na wewe mpaka anakukuza, alafu baadaye anakuambia nenda.
Yeah, of course.
Sasa ukishaenda utajua mwenyewe utaenda kwenye misingi yake au vipi?
Yes.
Meneja Kandoro, vipi kuhusu Dulla Makabila? Una ukaribu naye sana?
Dulla mimi ni msanii wa singeli na anafanya muziki wa singeli, nadhani pia anafanya vizuri na leo amefanikiwa kupata tuzo. Kwa tunaye kama sehemu ya wadau kwenye industry na amekuwa anafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni msanii mzuri actually, ni msanii mzuri.
Sawa. Vipi tukiachana na masuala hayo ya kuwa msanii mzuri, lakini hizi tabia ambazo anazionyesha siku mbili tatu kwenye mitandao ya kijamii, leo anaandika hivi, kesho anaandika hivi, yani mara anafanya hiki, mara anafanya hiki, mara leo Simba, mara Yanga, mara Azam. Ikiwa kama wewe ndio mtu wake wa karibu, unalizungumzia vipi hili swala?
Mi nadhani mwaka jana kama sikosei, mara ya mwisho wakati anasherehekea birthday yake, nilimwambia kitu kimoja, nilimtumia message kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nilimwambia wewe ni msanii mkubwa mzuri sana, lakini ili ufanikiwe unahitaji proper management. Si umeelewa? Usiwe wewe kichwa chako ndo management. Unahitaji watu smart, watu ambao wanaweza kukukosoa, watu wanaweza kukulinda, watu ambao wanaweza kukufanya ukafika pale unapotaka kufika. Kwa sababu wasanii wengi wanaamini wakishakuwa na talent kwamba ndo wao wanaweza kuwa global artist au kufanikiwa. No. Unahitaji watu ambao wana vipaji vingine.
Kukuzunguka, kwa sababu kipaji chako ni kurecord na kuperform. Sasa kuna watu wanakusaidia kwenye character, wanakusaidia kwenye brand, kwenye marketing, kwenye mambo ya kisheria, kwenye mambo pia ya psychology, unajua, kwa sababu wasanii mara nyingi wanapitia vitu vingi, kwa sometimes wanakuwa pia wana stress. Kwa kuna mtu ambaye anatakiwa kukuguide hata kwenye kupost. Unajua, kwa sababu social media imekuwa ni simu yako, sio simu yako, kwa sababu at the end ukipost kuna watu milioni wanaona. Kwa ile ni public platform. Kwa unahitaji watu before uja post, bwana na 1 2 3, then mtu ana no, this is not right. Kwa Dulla, for me nadhani anahitaji watu sahihi wa kufanya naye kazi. Yaani huo ndio ushauri wangu. Hata leo akinirudia nitamwambia no, find the right people.
Okay, ulishawahi kujaribu labda kumwambia labda unataka kumsimamia?
Yeah. Dulla mimi nilishamsimamia nyuma, tulifanya kazi na nini, baadaye mambo yakatokea. Unajua tena kwenye hizi kazi mambo ni mengi, lakini baadaye akawa anafanya yeye, na of course alikuwa anafanya vizuri, ila lakini moja ya maeneo ambayo anayatakiwa kuboresha, kwa sababu kama timu tu, yani maeneo ambayo anatakiwa kuboresha ni eneo la management, na wasanii wengi wa Singeli wana tatizo la management, wanashindwa kuona value ya manager au management, kwa sababu wanaamini kama managers ni watu wa kati. Yani kwamba mimi nimekaa pale deal itokee, nichukue cha juu, alafu kama sifanyi kazi yoyote. Kumbe sisi tunachora michoro, tunaboresha mahusiano, tunakulinda, tunakusemea vizuri, umeelewa? Yani sisi tunapoenda hatusemi majina yetu, tunasema majina ya wasanii wetu. Kama hapa nimesema Manifongo, nimesema Wamoto, nimesema Eno. They are not here but we say about them. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni mabalozi siku zote wa wao. Kwa hiyo anahitaji watu tu sahihi, na pia akae na watu ambao wamemzidi kila kitu. Yani akili, wanaweza kumkosoa, sio watu ambao unaweza kuwaambia fanya 1 2 3 wakafanya, kwa sababu wewe ni star, wewe ndo bosi. Kwa hiyo lazima apate watu ambao wanaweza kumwambia no, this, yani no man, apate no man ambao anaweza kumwambia no, this is no, huwezi kufanya 1 2 3.
Okay, sawa.
Yes.
Ili kundi lako la umesema wa Moto Bendi wanapatikana wapi?
Yeah. Ofisi yetu ziko Mikocheni kwa Mwalimu, na nadhani ni karibu sana. Unaweza ukaja, na ni watoto wa kike pekee ambao juzi tu wametoka Ufaransa kwa ajili ya kufanya show ya Singeli, na sasa hivi ndo watoto ambao wanaongoza kwa watoto wa kike wanaoimba muziki wa Singeli. Na nadhani pia Jumatatu wanaachia nyimbo yao na Chino. Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yes.
Tunashukuru sana.
Mnaitwa nani? Nani unaitwa?
Naitwa Sus Baby. Yes.
Mimi naitwa DJ Tanzanite.
Mimi naitwa Imo Official.
Jamani, hii Tanzania hii sasa mwanamke kuimba singeli, mimi naona kama wameimba wengi, lakini naona nyinyi ndio mmekuwa namba moja. Mnachukua uzoefu gani? Mlichukua uzoefu kwa nani? Au nani aliyosababisha muingie kwenye singeli? Wadada, tena warembo.
Ni bosi wetu hapa Meneja Kandoro ndo alitufanya sisi tuingie huku. Tulifanya competition, bahati nzuri tukapita, tukawekwa, tukafundishwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye mziki wa Singeli hakuna mwanamke. Kwa hiyo yeye akaamua kuunda kundi la Moto Music. Kama unavyoona tunafanya show kali, hakuna mwanamke yeyote anayefanya show kama Wamoto. Yaani hata ukimweka Zuchu hapo, ukimweka Nandy kwenye show, sisi ndo tunawaua. Kama unafuatilia show zetu, wewe angalia utaona mwenyewe.
Eh bwana.
Haya.
Bwana, mimi nitaweka hapa Zuchu, hapa Nandy. Nitakuwekeni na nyinyi.
Kabisa.
Yeah, tunaua kabisa.
Mimi nasema tu kwanza ajipange, maana Wamoto si umeona? Yaani mziki wa Singeli sisi ndo tunaubadilisha Moto Music. Umeona kwanza tulivyopendeza. Yaani hapa tuko tofauti, lakini tukiingia kazini tuna vitu viwili tofauti.
Pia kingine, sisi mziki wa Singeli tumeamua kubadilisha kwa sababu tunafanya mziki wa Singeli International, tunafanya kwenye matamasha makubwa kwa Mama Samia ambayo hatujategemea hata siku moja. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti, tunaamua kubadilisha mziki wetu. Yeah.
Kwa kumalizia.
Cha kumalizia mimi nachowaomba ndugu zangu wa dada wenzetu wa sasa hivi waliokuwepo huko juu wa Bongo Flava wajipange sana, kwa sababu sisi tunakuja kasi sana wa moto, yani wa moto wa moto kweli. Kwa hiyo wajipange sana, wa moto tutakuja kupindua nchi.
Naomba mnijibu kwanza ile swali. Kuna ile habari ya kusema kwamba muziki wa singeli ni wa kiuni.
Yeah.
Wakiimba wanaume wa kiuni. Sasa nyinyi wanawake mnalichukulia vipi hili?
Sisi huwa hatusikilizi hivyo, sisi tunafanya kwa sababu tunajua ni opportunity kubwa sana, kwa sababu kama ungekuwa wa kiuni leo hii sisi tusingefika hapa wala tusingekuwa tunasafiri ma Europe wapi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni mziki kama miziki mingine.
Eti kweli ni wa kiuni?
Hapana, sio mziki wa kiuni.
Eh?
Hapana, sio akiuni. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunamshukuru sana Meneja Kandoro kwa kutupambania. Anatupambania sana wasanii wake wa Moto Music. Bwana, wasanii wenzetu, wanawake wenzetu, tunakuja moto. Kwa hiyo mjipange, tena mjipange kweli kweli.
Mziki sio wa kiuni.
Sio akiuni huu mziki, huu mziki huu.
Mnatoa nyimbo au ndo mnaimba kopi?
Tunaiti, tuna ngoma na Chino wana mani iko karibuni, naachia.
Sisi tuna nyumba. Yaani ukitaka kujua kwamba sisi kazi yetu sio stejini tu, hadi ngoma zetu, ingia kwenye digital platform zetu, digital zote ingia, andika Wamoto Music, utaona kazi zetu.
Ngoma kali.
Basi sawa, mimi nitawatafuta.
Utaona balaa.
Amina.
Haya. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, au ndio wanaitwa Wamoto Bendi chini ya Meneja Kandoro.